Mungu, sikiliza maneno haya. Sikiliza maneno haya vizuri. Ujumbe wangu ni mfupi sana. In the next 15 minutes. When the whole world has rejected you, when you have no hope again, when you don't know where to begin and where to start, when your finances are low and there's nothing working, when there's nothing working completely, you are left alone. You don't know how to go about anything. What will you do? It doesn't matter. It doesn't matter. Read with me the book of Genesis number 21 and verse number 17. Genesis 21 and verse number 17. Ukipata soma. Genesis 21 and verse 17. Soma.
Mwanzo 21:17. Biblia inasema Mungu akamsikia mtoto huyo akilia,
Biblia inasema Mungu akamsikia mtoto huyo akilia.
na malaika wa Mungu akamwita Hagari kutoka mbinguni. Akamwambia, una shida gani Hagari? Usiogope. Mungu amesikia sauti ya mtoto huko alipo.
Yes. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni Mwanzo 21:17. Sasa unifuate vizuri. We are preachers and we are also teachers. So I don't want to begin that verse from there. Let me begin from where it started in the next 5 minutes. Alafu kwa dakika hizo 10 nikueleze application yake tuende nyumbani. Story hii inaanza mahali pakubwa sana. Bwana asifiwe sana. It is beginning from afar. Mungu amemwambia Ibrahimu, na mke wake alikuwa anaitwa nani? Sara. Amempa ahadi ya kwamba nitakubariki na uzao wako utakuwa kama nyota za angani. By the way, nyota za angani zinakuanga ngapi? Viona zinakuwa ngapi? Zamani tukiwa watoto, wazazi wetu walikuwa wanatupatia dhihaka. So jua kama hakuna mawingu anakwambia wakati wamepika scones jioni na chapati. Sema mwenye ana count hizo stars zote alete report kamili na mpea chapati. Jamaa tuko hapo. Moja, mbili, ukirudi huku tatu, ukirudi tena huku oh, nne. Mungu anamwambia uzao wako utakuwa kama nyota za angani, which means countless. Uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari, which means countless. Lakini anaongea na tushosho tuwili. Na science imesema hii watu hawezi zaa. Science. Mambo ya science ni nzuri sana, lakini usipochunga itakupoteza. Si hata science haiamini in creation. Iko kwa vitu ile inaitwa evolution, ati Homo erectus, Homo sapiens na Homo sijui vitu gani. Ati mtu alikuanga na mkia. Na alikuwa ameinama, sasa akainuka kidogo mkia ikapotea. Si mnasoma hizo vitu? Unapata hiyo vitu kwa Biblia. Bwana asifiwe sana. So Mungu ameahidi, amesema uzao wako utakuwa kama nyota za angani. Mungu anaweza danganya? Mungu anaweza sema uongo? Lakini wale watu anazungumzia ni shosho, hawezi zaa. 90 years na miaka 100 wamekuwa wakongwe. So Biblia inasema one day, one day, follow me carefully. Sababu naingia kwa ujumbe na dakika zangu naziona, na mimi timekeeper mzuri. Sipitangi, najua kutime mimi. Because I'm a teacher, najua ku keep time.
Bwana asifiwe sana. Malaika anaenda anamtembelea huyu mjamaa na mke wake. Baada ya kula anasema, mwakani wakati kama huu nitarudi hapa, mkeo Sara atakuwa na mtoto. Sara kumbe alikuwa pande ile ingine kwa jikoni, sijui alikuwa anapiga nini, akacheka kabisa. Akasema alikuwa anafikiri malaika wanatambua na wanaelewa mtu akishafika hii kiwango azai. Kumbe hao wamechanganyikiwa, wanaleta uongo hapo. Na malaika kumbe walisikia kicheko, wakamuuliza Ibrahimu, na nani amecheka? Sara. Kwa nini amecheka? Muulize Sara, umecheka? Sara, sikucheka, ni sufuria ilikuwa inaanguka. Bwana asifiwe sana. Sikuwa nacheka. Hata ile nyinyi mnaongea sikusikia. Lakini alisikia na akacheka. Wacha nikwambie hivi. Hata usikie na hata ucheke, jirani yako asikie na acheke, adui yako asikie na acheke, haitabadilisha yale Mungu amekusudia kutenda. Mungu atatenda tu. Bwana asifiwe sana. Yaani ile kitu Mungu alishapanga kwa maisha yako ya kwamba atakupa. Hata mimi Benjamin nikuje nizuie sasa sitaweza. The best thing I can do is to come and assist you ifanyike kwa haraka ili tubarikiwe wote. Lakini ati najifanya adui nazuia, siwezi unless Mungu alisema. Bwana asifiwe sana. So hiyo wakati ilikuwa na shida mingi sana. Mpaka huyu mama Sara anafika kiwango ya kufanya kitu kimoja ambayo katikati ya wanawake milioni 10 pengine ni mmoja anaweza fanya ama hakuna. Alifanya nini? Bwana asifiwe sana. Akaenda akachukua mjakazi yake Hajiri na akampa mumewe na akamwambia pengine yale Mungu alikuwa ameahidi itatoka na hapa. Ni wamama wangapi wanaweza kubali kuchukua mke mwingine wapatie mume yao? Nani anaweza fanya hivyo? Inua mkono juu nione. Hakuna. Lakini Sara alifanya. Manake nyakati za leo hata kucheka peke yake ni shida, ni taabu. Hata ukisalimia nitakalo salimia ukipita haraka haraka ukiangalia mbona ulikuwa unamwangalia kwa uso? Na mbona ulikuwa una smile? Sasa unasalimia ukikasirika, habari yako mzuri. Hiyo haina shida. Lakini una smile kidogo unacheka, hautakula ugali. Bwana asifiwe sana. So the man took this servant. To cut the story short, wakazaa naye mtoto mmoja. Akampa jina Ishmael. Ishmael amezaliwa, yale Mungu alisema yakatimilika. Mama akapata ujauzito, akazaa mtoto anaitwa Isaac. So watoto wawili wakakua, mmoja wa ahadi na mwingine bandia. So walipoanza kukua, wakaanza kupigana. Sasa Sara akamwambia mumewe, huyu mtoto na mama yake fukuza. Waenda wapi? Si wewe ndio ulinipatia. Sasa si ni wa familia yetu, waenda wapi? Na kwa vile Mungu hakukuwa kwa hiyo mpango ya Sara na Ibrahim, Mungu mwenyewe akamwambia Ibrahim, basi utafuata vile mkeo alikwambia. Si ndiye alikwambia uchukue huyu mwanamke? Na si ndiye amekwambia fukuze, fukuze. Haikuwa rahisi. Soma hiyo Genesis uione. Haikuwa rahisi because huyu ni mtoto wake. Na huyu ni kama bibi yake wamezaa naye. Utamtoa aje aende wapi? Lakini ni sauti ya Mungu. Na kwa vile alikuwa ni mtu wa kumcha Mungu ambaye anaheshimu sauti ya Mungu na ndiye baba wetu wa imani, hakukuwa na otherwise, akaitii sauti ya Mungu. Sasa Biblia inasema asubuhi na mapema akachukua kiriba. Patie mfuko. Nipe hiyo. Akachukua kiriba ya mkate ya maziwa na mkate akaweka mapekani mwa Hajiri na mtoto wake Ishmael. Akasema chukua mtoto pia weka kwa mgongo. Bwana asifiwe sana. Ningechukua mtoto mmoja niweke kwa mgongo, lakini hawa si Hajiri, siwezi weka hawa. Bwana asifiwe sana. Weka mtoto Wapi? Kwa mgongo. Sasa asubuhi hiyo akawatoa, akawaambia basi mtaondoka, mtaenda. Akawasindikiza mpaka barabara ile inaelekea jangwa la Beersheba. Mama na mtoto wakashika njia, wakaingia katika jangwa pasipo kujua watafika wapi na watalala wapi na watakula nini. Wakaenda. Bwana asifiwe sana. Na unajua jangwa hakuna chochote. Ile mkate walikuwa nayo wakakula ikaisha. Na ile maji walikuwa nayo wakanywa yote ikaisha. Wakabaki free. Bwana asifiwe sana. Hakuna maji, hakuna mkate, na wako katikati ya jangwa. Mahali wanaenda hawajui. Biblia inasema hivi. Na ndio sababu mimi huwa naambia watu wanapingana. Nasemanga Ibrahim na Sara walikuwa Waluhya wa huko Bungoma. Si mimi nasemanga hii kitu kila siku. Ni ukweli. Sababu ile kitu wanafanya kitu Waluhya wanafanya. Mtoto alipolia sana, Waluhya wanaamini mtoto si vyema afe kwa mikono, unaweka chini. So mama akazusha mtoto akaweka chini. Na Biblia inasema akasonga mbali kidogo asione mtoto yake akifa, sababu hakuna chakula, hakuna maji. Na amelia yake yote sasa amefikia mwisho, karibu anazimia roho. So akamweka mtoto pale na yeye akasonga kando kidogo asione mtoto wake akifa. Akuje kama amekufa, aone mahali ataweka, na yeye pia asonge mbele mahali ataenda akufie. Unasikia ile kitu mimi nasema? Put yourself in the shoe of that lady at that time. It was so painful kuona mtoto wako atakufa na hata wewe utafuata because hauna option. So verse ambao tumesoma sasa, Mungu anaangalia kilio cha mtoto, hata sio Hagar. Let me tell you this, brothers and sisters, a time has come for you as an individual to depend on God and to pray to this God we are preaching. Na ndio maana tunakufundisha pia ujue kujiombea. Usiseme tu na ngoja wakuombee, wewe jua kujiombea. Iko siku maombi yako itakuokoa na itakusaidia. Kijana akalia sana. 21 mstari wa 17, rudia.
Mwanzo 21 mstari wa 17. Mungu akamsikia mtoto huyo
Wakati mtoto alilia kilio ikamfikia Mungu, Mungu akasikia.
na malaika wa Mungu akamwita Hagari kutoka mbinguni.
Na malaika wa Mungu akamuita mama ya huyo mtoto kutoka mbinguni.
Akamwambia, una shida gani Hagari?
Akamwambia, una shida gani wewe na mtoto?
Usiogope.
Usiogope.
Mungu amesikia sauti ya mtoto huyo.
Mungu amesikia kilio cha mtoto yako. Sasa hata sio wewe, kilio cha mtoto wako Mungu amesikia.
Simama umwinue na kumshika vizuri mkononi mwako,
Nenda ukachukua mtoto wako kamuinue, usimwache hapo hata kufa.
kwani nitamfanya awe baba wa taifa.
Sasa mimi nina mpango wa kumfanya awe taifa kubwa. Sasa Biblia yangu nimefunga sababu najua saa. Niko hapa nikuambie hivi, hiyo ugonjwa inakusumbua sumbua, haitakuua. You will not die. Na hiyo roho ya umaskini imekuandama siku yote, haitakumeza. Nahodha, keki tutakula hapa na utavalishwa pete hapa. Mwingine ndio huyu, keki tunakula, pete unavaa. Mwingine ndio yule, keki tunakula, pete unavaa. Mwingine ndio yule, pete unavaa. Anono mambo, keki tunakula tukuli. Wonderful. You will not die. You must live to testify the goodness of God. Mungu akamwambia Hagar, usilie, chukua mtoto wako, maana nitamfanya kuwa taifa kubwa. Hiyo shida unaiona haijakuja kukuangamiza, imekuja tu kukushape, to make you a better person, to give you a testimony. Ungetestify nini kama ungefika na hiyo shida? Ungeshuhudia watu nini?
Na kuna shida zingine Mungu anaruhusu ziwe public, watu wajue, wacheke kidogo, ili akikuja kukubariki wabaki wameshangaa. Na ndio maana mwimbaji alipata ufunuo akaimba wimbo ya ajabu, because in those days when we are still foolish, ulikuwa unaomba Mungu, uwe maadui zangu zote, uwa kabisa, uwa watu wanaosengenya, uwa uwa. Hiyo ni maombi ya ujinga. Mwimbaji akaimba wimbo ombe yako haisingi. Sasa akifa, nani atashuhudia wema wa Mungu? Nani atajua miujiza ile Mungu ametenda? Kumbe maadui waendelee kufanya nini? Kuishi. Na kupitia hiyo ushuhuda yako anaweza pia pata kibali ya kuokoka, amuone Mungu. Maana atasema kama nimejaribu kuzuia huyu mtu na Mungu akafungua mlango mpaka akafika hapa, huyo Mungu akaabudiwe. Na ataokoka, atamjua Mungu. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. We don't pray for our enemies to die. Wakiwa waende jehanamu wamesaidika na nini? We pray for them waokoke, wamuone Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. So Biblia inasema mama huyu alipoenda akamshika mtoto wake akamuinua vile malaika anasema. Sasa Biblia inasema hivi, Mungu akafungua macho yake. Nataka usikie kitu. Hiyo ni point ya mwisho namaliza. Maandiko inasema Mungu akafungua nini? Macho yake. Na alipofungua macho yake kutazama, kumbe hapo hapo kulikuwa na kisima ya maji. Uhai imepatikana. Hawakuenda kununua maji, hawakuenda kutafuta kisima. Mahali alikuwa amemweka mtoto wake apumue pumzi yake ya mwisho aende, ndio mahali kulikuwa kisima. Nataka kuambia kitu ya ajabu sana maishani mwako. Ukiamini hiyo maisha yako imebadilika completely. Lakini nitakwambia kama umesimama. Baraka yako usisumbukane kwenda. Lakini ukiwa na pesa enda tu. No problem. Baraka zako, mabasi ziko, hata ndege ziko, ingia enda. Lakini ungeniuliza mimi Pastor Simiyu Benjamin, ningekwambia baraka yako iko kando kando yako. Ni vile shetani anafunga macho huwezi ona. Na hata usipochunga unaweza ikanyaka kanyaka baraka yako na kuisengenya. And it was meant to promote you to the next level. Bwana asifiwe sana. Can you imagine the child was about to die when there was water there? But the only problem, huyu mama macho yake ilikuwa imefungwa. Shetani anajua macho yako ikifunguka utaona baraka, hataki. So unaweza kuwa na macho ya kutazama na hayaoni. Kutazama vitu natazama, lakini kupasifu kuelewa uelewi. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana hata wapelelezi wakati walitumwa kwenda kupeleleza, walienda na macho ya wanadamu. Walipofika huko wakaona majitu, wakakosa kuona yale Mungu alikuwa anataka. Wakarudi wakasema sisi ni mapanzi. Vipofu wa kiroho. Hawangeelewa hiyo. Si Mungu aliyewatuma alijua hiyo majitu iko? Si alijua? Anaweza watuma mahali ajui. Alijua iko na alijua wana uwezo kuondoa zile majitu. Mahali sio lazima tukifika hapo hiyo inchi itakuwa tambarare. Hapana, enda ng'oa hizo majitu uanze kutawala na ufanye kazi. Na ndio maana anasema tokea siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu inatekwa na wenye nguvu. Sio watu tu hoihai, ni watu wenye nguvu. Sio nguvu ya misuli ya ugali na chapati, nguvu ya maombi na kumwamini Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo baraka unayoitafuta leo hii iko pembeni yako. Soma kitabu ya mwisho niende kuomba. Matthew 6 and verse 33. Soma. Hiyo ni ya mwisho, mimi naomba. Matthew 6:33. Soma na maiki. Mathayo 6:33, sikiliza.
Mathayo 6:33. Biblia
Biblia inasema,
bali shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu.
Haya, ngojea. Nataka version inasema tafuta ufalme wa Mungu. Wacha hiyo shughulikeni. Tafuta ufalme wa Mungu. Wapi ile nakala yako ya simu? Soma hiyo.
Mathayo 6:30.
33 inasema,
bali utafuteni kwanza ufalme wake.
Fikia hapo. Kwanza utafuteni kwanza ufalme wake. Ufalme wa Mungu ni nini? Ufalme wa Mungu ni Yesu Kristo. Sasa nasema tafuta kwanza Yesu Kristo, alafu
na haki yake,
na maneno yake yote, sheria zake zote uzishike, alafu
na hayo yote mtazidishiwa.
Na haya yote ambayo mnahitaji maishani mwetu mtapewa for free. Sasa ikiwa utashika hiyo na uamini hiyo, hautakuwa na haja ya kuhangaika na makanisa na kusumbukana. Tuko pamoja? Kwa hivyo anasema tafuta ufalme wa Mungu na haki yake yote. Tafuta Yesu na haki yake yote, na haya mengine unataka utapewa. Kwa hivyo ukimpata hiyo, ndio Munishi alipata siri, akaimba wimbo ya ajabu Munishi. Yesu ni yote na ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata vyote. Shida yako unataka baraka za Mungu na hutaki Mungu. Hiyo ndio problem na ndio haupati na ndio sababu umemiss. Sasa huyo ndiye anaunda miujiza. Huyo ndiye anatengeneza miujiza na humtaki, lakini baraka yake na miujiza yake unataka. Yaani kama mimi Pastor Simiyu unitaki, lakini unataka uchukue pesa zangu. Sitakupea. Bwana asifiwe sana. Si unitaki, si kama unitaki mimi microphone yangu, meza yangu, nguo yangu pia utaki. Si ukatae kila kitu. Na kama unanipenda, si unipenda na vitu zote. Ndio maana hiyo mstari. Kwa hivyo ikiwa kuna mtu ana limit baraka yake, si Mungu, ni wewe. Andiko ndio hiyo. Na mimi nimemaliza. Sina ingine ya kuongeza. Yale Roho wa Mungu alinipa kwa ajili ya leo ndio haya. Ikiisha imeisha. Siongezangi ila hakuna. Nitoe wapi? Niseme nini? Nianze uongo hapa ama nilete vitambaa nianze kuwauzia 100 100? Bwana asifiwe sana. Sasa basi, ikiwa haujamkubali Kristo kama mwokozi wa maisha yako, fanya tu hivi tuanze na wewe, sababu inaanzia hapo. Hii hakuna uongo na hakuna shortcuts. Inua tu mkono yako mahali ulipo, nianze na wewe. Asante, mubarikiwe. Thank you. Thank you very much. Kuna mwingine? Kujeni, kujeni hapa wasichana wangu, nyinyi ni watu wa ajabu. Kuja, Daisy, kuja. Wapigie makofi hao wasichana wangu hapa. Ah, wonderful. Hawa wasichana wangu nawapenda sana. Kuna mwingine alikuwa hapa ameenda. Mama Joy. Huyo msichana alikuwa hapa ametoroka. Ako hapo? Sawa. Mungu awabariki. May the favor of God locate you from today. And may you succeed in everything you are going to do. Ile ambayo hata unafikiria tu ya kwamba Mungu angekutendea, I command it to take effect in your life. Inua mikono yenu juu. Sema, Bwana Yesu, natubu dhambi zangu zote na kuziacha. Leo hii natangaza kwa kinywa changu, nitakupenda Bwana Yesu, nitakutumikia siku zote za maisha yangu. Ingia ndani mwangu, ufanyike Bwana na Mwokozi, na uyabariki maisha yangu. Ufute jina langu kutoka katika vitabu vya mashetani, uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Asante, maana imetendeka. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi tumeomba. Bwana Yesu, nabariki hawa watoto, ni watoto wako Baba, wasiaibike, Wasiaibike. Nimebariki mpaka wazazi wao na uzao wao wote nimebariki. Wakubwa wao na wadogo wao na familia yao yote nimeibariki. Na nimenena mema katika familia hizi. Hawataaibika kwa lolote. Shetani wa kuleta confusion na furuku ashindwe na asambaratike. Tokea leo, wacha Roho wa Mungu kachukua nafasi maishani mwao na kuwabariki watoto hawa na kuwainua kwa utukufu wa jina lako. Baba, ni asante maana imetendeka. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi tumeomba. Amen. Uko hapo ulikuwa umefika mwisho kama huyu mama na mtoto wake, na sasa ulikuwa unaomba tu maombi ya mwisho, manake hujui utafanya nini tena. Nataka nimalize na wewe. Nakumbuka tarehe 1 Januari, mimi nikawa nimemaliza ibada kule headquarters, nikaenda kwa ofisi tarehe 1 mwezi wa kwanza, I think it was 2019 if not 18. Imagine mimi nimefanya ibada mzuri kama hii, nimemaliza na nimeombea watu, so watu wameondoka na mimi ninachukua Biblia naenda kwa ofisi nakaa. So a young man followed me pale, akasema, "Pastor, asante kwa ibada mzuri, but I want you to pray for me. I want to go and die." Pastor Smith, sasa simame na muombee huyu ndugu aende akufe kwa amani kwa jina la Yesu. Mimi I cannot pray such a prayer. So mimi nikamuuliza maswali kidogo, ni nini inasababisha? Akanieleza story zake. We cancelled that. Today as we speak, the guy is prosperous. Unaweza kuwa umefika mwisho na hata unafikiria vitu hakuna, unafikiria vitu havikusaidii, na unafikiria hata afadhali ungekufa tu ungeishi. Hiyo si mafikira ya mwanadamu wa kawaida, hiyo ni mafikira ya shetani anaweka kwa akili yako. Hebu ukuje niondoe hiyo, sababu kuna watu wawili hapo wanawaza hizo vitu. Unafikiri nikiwa hapa sijui? Najua. Kuja ama nikuja nikuchukue. Amebaki mmoja, kuja. Wako wawili. Roho wa Mungu hawezi danganya. Hebu kuja ama nikuje nikuchukue, sababu najua. Kuja. Ulikuwa unafikiria hata kujinyonga wewe. Kuja. Roho wa Mungu hawezi danganya. Kuna mtu mmoja amebaki. Usiogope. Usiogope. Hii ni maisha yako, naweza ogopa na ni maisha yako. Mungu akubariki kijana. Na hawezi kufanya. Utaona mema ya Mungu na utashuhudia mema ya Mungu kwa jina la Yesu. Kuna mtu mmoja amebaki hapa. Kuja. You never know ni nini Mungu anataka kufanya. Mimi nataka kuondoa hiyo roho kabisa maishani mwako. Isiwahi rudi tena in your life. There is one person remaining. Just come. There is one person remaining here. Ulikuwa na hiyo mafikiria, si mzuri, si ya Mungu. Come. I repeat again. There is one person remaining here. Hapa. Si ati hayuko, yuko na hata unajijua ni wewe. Kuja. Because Mungu anataka kuondoa hiyo spirit. Hiyo spirit si nzuri. Na unaweza kuficha hiyo na ikuangamize siku ingine. Asante. Unaweza kuficha hiyo kuangamiza siku ingine. Kwa Kiluhya bali wakisabulwale babukususi balomanga bali ati mwenye ameficha magonjwa. Walioketi simama. Weka mikono yako juu tuombe. Weka simu yako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya mtoto wako. Nimembariki katika jina la Yesu.
Hiyo roho ya shetani ambayo imenyemelea maisha yake, nimeipinga na kuiondoa in the name of Jesus. It will not work in her life. I want to declare in the name of Jesus Christ, our sister will not die. Kila kazi ya shetani ambayo alikuwa amemfikisha mwisho, nimepinga na kuondoa. Nafungua njia zake zote na kumpa mwanzo mpya kwa jina la Yesu. Kinywa chake kitashuhudia mema yako na makuu yako. Bwana Yesu, hitaji la moyo wake ambalo limemsumbua hii miaka yote, timiza leo hii kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu ni asante, maana unampa ushuhuda ulio wa kipekee na hataaibika tena, atashuhudia makuu yako katika madhabahu haya. Bwana Yesu, nimesema asante, maana imetendeka. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi nimeomba. Thank you. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya dada huyu. Nimembariki. Unajua hitaji la moyo wake na kila maroho ya confusion ambayo imemzunguka na kumnyemelea pande zote, nimeyapiga na kuyang'oa. Roho ya mauti haiwezi fanya kazi kwa mtumishi wako pamoja na mtoto wake na familia yake. Hiyo roho nimeipinga, nimeivunja. It will not work. It will never succeed. Mtoto wako ashuhudie mema yako na makuu yako. Nimemficha ndani ya damu ya Yesu. Yale mapepo yote, wachawi na waovu ambao walikuwa wamemzunguka pande zote, wakatike na kusambaratika in the name of Jesus. Mpe kibali mtoto wako aishi kushuhudia mema na makuu yako, kwa sababu Bwana Yesu akuweza. Baba, ni asante, maana umemkumbuka na umemtendea. Futa machozi yake yote, mpe furaha na kicheko katika moyo wake, kwa sababu ya mema unaomtendea. Baba, ni asante kwa kuwa imetendeka, kwa jina la Yesu. It is over. It is over. God will take control. Mungu akubariki. Ukae. Bwana Yesu, ninakushukuru. Inueni mikono yenu juu. Hata mahitaji ambayo yameletwa hapa nikiwa nimesimama katika madhabahu haya, Mungu unayajua yote. Ingilia kati. Ile roho ya mauti ambayo ilikuwa inataka kuzunguka kwa hii kanisa, nimeipiga kabisa na kuing'oa kwa jina la Yesu. It will not work. Nimekataa. Maandiko yanasema lolote litakalokataliwa katika ulimwengu huu, wawili watatu wakiwa washuhuda, itakataliwa mpaka mbinguni. Itakayokubaliwa itakubaliwa mpaka mbinguni. Kama kanisa, roho za mauti tumezipinga na tumezikataa in this altar in the mighty name of Jesus. We are declaring life and life in abundance. Lord God, take control in the lives of your people. Rejoice in them, my Father, so that they can know that surely you are living. Give each and every one of us a new testimony to know that Jesus, you are alive and you are living. Kwa wale ambao nimewaandika kazi, kesho natarajia kupokea simu za ushuhuda, wameingia na shetani ameshindwa kwa jina la Yesu. Nimebariki watoto wako na nimewainua mbele zako. Asante, maana imetendeka. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi tumeomba. Amen. Watoto wetu wanaenda shule mtihani, kama wapo wakuje. Ikiwa kuna wale wanaenda kufanya mitihani, kuja. Mtihani, kuja. Na kama uko na mtoto na yuko hapo, unaweza simama kwa nafasi. Unaweza simama kwa nafasi ya mtoto. Bwana Yesu, ninakushukuru. Nimebariki watoto wako hao. Wanapoenda kwa mitihani hii, wafanikiwe na wafaulu. Roho ya shetani ya panic nimeiondoa. Roho ya shetani ya kusahau na kuchanganyikiwa nimeifuta kabisa maishani mwao.
Wakumbushe yote walioyasoma na kuyashika, na hata yale hawakusoma na yamepatikana kwa maswali. Roho wa Mungu ni mwalimu wetu. Fundisha kwa hiyo wakati, waandike mambo yote yakiwa sahihi. Nimewapea alama iliyo nzuri ya baraka ambayo italeta furaha kwao pamoja na wazazi wao. Nimetangaza hawa ni viongozi wetu siku zijazo. Watakuwa vichwa na hawatakuwa mikia. Roho ya kurudi nyuma nimeivunja. Mungu, fungua milango hata ya school fees wanapoendelea na masomo yao, wa excel kwa mafanikio yaliyo makuu. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi tunaomba. Mumebarikiwa. Asante, mwende mfanikiwe. Amen. Watu wa Mungu, ninawashukuru.